Dirisha dogo la usajili lazidi kushika hatamu na katika klabu zetu hizi kubwa za Kariakoo hususan Simba na Yanga kumekuwa na tetesi nyingi za usajili na ni kubwa kabisa, ambapo klabu hizi zinataka kujiimarisha katika kuelekea michezo ya kimataifa, kwa sababu tunajua Simba tarehe 20 anaenda kukutana na Bravos katika kuanza mchezo wake wa kwanza wa kimataifa katika kombe la shirikisho, na tunajua Yanga anakutana na Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo wanajaribu kufanya usajili ambao utakuja kuwasaidia hapo mbeleni, kwa sababu mashindano ni mengi na wachezaji wanachoka kwa kweli na wanatakiwa kupumzika, wacheze na wengine hivyo. Kwa hiyo Yanga wao wanataka kufanya usajili ambao ni mkubwa ambao utawasaidia wao katika kuboresha safu yao ya ulinzi. Tumeona hapa nyuma game za Yanga ambapo Ibrahim Bacca alipopewa red card ya hii nyingine ambayo hakucheza, na Jobu pia akawa ameumia, akawa na njano tatu, akawa anatumikia adhabu yake. Tumeona namna gani Yanga wanavyopambana kupata matokeo uwanjani. Kwa hiyo na ndio maana wamekuja na suluhisho hili hapa. Nikuombe tu usubscribe, like, comment na uweze kushare na wenzako kupata taarifa hii kubwa ya kimichezo ambayo inatoka hapa Nashon TV. Na kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe, umelike na umecomment, kwa sababu unatupa nguvu ya sisi kupambana na kukuletea taarifa kama hizi hapa ambazo ni kubwa kabisa za kimichezo. Bana, kwa siku ya leo sina habari ni mpya zaidi, ni habari ambayo naithibitisha kwako ya kuwa hesabu za Yanga Sports Club kwa Lameck Lawi kwenye dirisha dogo la usajili mbioni kukamilika. Uongozi wa klabu ya Yanga upo mbioni kukamilisha usajili wa Lameck Lawi, beki wa Coastal Union, baada ya safu yao ya ulinzi kupitia wakati ngumu kwenye ligi msimu 2025 2024 2025 kwa mradhi, ambapo katika michezo 10 wameruhusu magoli 4 baada ya kufungwa 1 na Azam na kufungwa 3-1 na Coastal Union na Tabora United. Hii iliwashtua viongozi wa Yanga Sports na kuanza mazungumzo ya haraka na viongozi wa Coastal Union ili kuinasa saini yake kwenye dirisha dogo la usajili. Ikumbuke katika dirisha kubwa la usajili kabla ya ligi haijaanza, mabosi wa Yanga walishaanza mazungumzo, lakini Simba iliwazidi ujanja Yanga kabla ya viongozi wa Coastal Union kutofautiana na dili lake kufa, ambapo Simba ilitenga milioni 200 kumnasa Lawi, lakini ikashindikana baada ya Lawi kupata dili lingine kutoka Kagenk ya Ubelgiji, ambapo pia alifeli kwenye majaribio. Kwa sasa viongozi wa Yanga wapo kwenye hatua nzuri kumalizana na Coastal Union, huku wakiwa wametenga milioni 300 kumng'oa Lawi Coastal Union. Yanga wamekuwa na mahusiano mazuri na Coastal Union tangu 2020 2021 ambapo walimsajili Bakari Nondo Mwamnyeto, hali inayopelekea dili hili la Lameck Lawi kuwa rahisi kwao. Msimu uliomalizika Coastal ilikuwa timu ya pili kutoruhusu magoli mengi, ambapo waliruhusu magoli 19 pekee kwenye michezo 30, huku safu ya ulinzi ikiongozwa na Lameck Lawi na Feri Mulumba. Ikumbuka Yanga iliwahi kuwapa Coastal Union Gustavo Simon, Yusufu Asman na Crispin Ngushi. Hivyo usajili wa beki kitasa Lameck Lawi ni suala la muda tu kukamilika katika dirisha dogo la usajili. Ungependa kuona akicheza na nani? Je, Ibrahim Bacca au Dickson Job au Bakari Nondo Mwamnyeto? Hayo ni maswali ambayo unaweza ukaniachia comment yako hapo, nikajua kwamba wewe wachezaji wako wapi ambao unawapenda Lameck Lawi kukutana nao kwenye dimba. Nikusihi tu uendelee kuwa na sisi, kusubscribe na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ili kupata taarifa kubwa za kimichezo kutoka hapa Nashon TV. Na nikuombe tu uendelee kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho. Asante.